A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunastaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwendo wa bwana mtume hadi siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tumerudi tena katika Al Huda TV katika mtiririko wa mwongozo wa jamii kuleta faida mbili tatu kwa ajili ya dunia yetu na akhira yetu. Thawabu sabri ala almusiba, subira ama faida ya subira wakati wa musiba na mtihani. An Abi Umama radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ya ibna adama in sabarta wahtasabta inda sadmati alula lam arda laka thawaban duna aljanna. Allahu akbar. Rawahu Ibn Majah. Ndugu zangu Waislamu, leo naleteni hadithi ya mtu kuwa na subra wakati wa mtihani, wakati wa maafa, wakati wa matatizo makubwa. Kutoka kwa Abi Umama, Allah muwe radhi, anasema ya kwamba Mtume rehma na amani zimuendee amesema, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika katika hadithi al-Qudsi, anakunadia binadamu ambaye ni mimi na wewe, akisema yabna Adam, ewe binadamu, ewe binadamu, in sabarta, ikiwa utakuwa na subra, wahtasabta, na ukatarajia malipo hiyo subira yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inda sadmati alula, wakati wa mtihani wa mwanzo, ule wakati unasikia habari ya kifo, ndo inabidi uwe na subra na ndo pe malipo yapo. Kwa hiyo ikiwa utasubiri, wahtasabta, na ukapatafuta ujira wa subira yako, inda sadmati alula, wakati wa mtihani wa mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi yake, lam arda laka thawaban duna aljanna, sitokuridhia malipo mengine isipokuwa kukuingiza peponi. Malipo yako ni pepo, Sheikh. Lakini watu walio wengi subira inawatupa kabisa mkono wakati wa matatizo. Mtu anafisha baba, baada ya mwezi mmoja anafisha mtoto, anasema hapana, patakuwa kuna mkono wa mtu. Subhanallah, Allah ameshakataa, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, nafsi haiwezi ikafa kamwe isipokuwa kwa idhni ya Allah na kwa wakati maalumu. Kwa hiyo lazima wakati wa musiba kweli ni majonzi, lakini ule wakati inabidi ujifunze subra, ndugu yangu Muislamu, ili upate ubora na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Ibn Uthaymin, anasema shekhe wetu mpendwa Ibn Uthaymin, Allah mrehemu, kwamba asabru lughatan alhabs, subira katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kuziwia. Wa sharan, ama kisheria ni habsu nafsi ala thalathati umur, ni kuiziwia nafsi kwenye mambo matatu. Kwa hiyo ili fulani aitwe kwamba fulani anasubira, ni nafsi yako iziwie vyema kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, taatillah, uiziwie kunako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna toa ambayo inabidi uwe na subra, kuswaumu ni subra, kuswali swala tano ni subra, kutoa sadaka ni subra. Kwa hivyo umtii Allah kwenye kusubiri, kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, an maharimillah, uwe na subra kwenye mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kuacha zina ni subra, kuacha riba ni subra, kuacha mambo machafu ni subra, vile vile hiyo ni subra ambayo inatakikana. Na jambo la tatu kabisa, ala aqdari llahi almu'lima, uwe na subra katika makadara ya Allah yenye kuumiza. Kufisha ni subra, kuuguza ni subra. Mambo yote ambayo ni kadari za Allah zenye kutuumiza si binadamu, inabidi uwe na subra. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, subira ina malipo ambayo malipo yako ni pepo. Wasabru thawabuhu aljanna, na subira thawabu yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, jifunze subra kwenye matatizo unayopata usiku na mchana, jifunze subra kwenye maradhi yanayokusibu, jifunze subra kwenye matatizo ya riziki, jifunze subra kwenye maisha yako ya kila siku. Subira ukiiendea vyema itakuingiza peponi, na ukiikosa unaweza ukaikosa hiyo pepo na ukapata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani hii ya dunia aturuzuku subra na atujalie tufe tuko miongoni mwa waliosubiria, ili hatimaye tupate thawabu za wenye kusubiri ambao ni pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.